KMC anaweza kawa kwanza kuifunga Yanga au timu yoyote inaenda kucheza na Yanga inakuwa ya kwanza kwenda kucheza Yanga. Kwa hiyo angalia na game tatu ambazo zipo zilikuwa zinaongezeka mpaka kiongozi wa Simba nafikiri aliweza kuzungumza sema kuna game tatu ambazo Yanga ataweza kupoteza, KMC, Azam na Simba.
Yeah.
Kwa hiyo akawa anataka kwamba point 9 Yanga ata drop point 9 kwenye game hizo tatu, umeona, ili wao waweze kufanyaje ubingwa na anapoteza pale.
Na Simba. Ili wao washinde wao juu yao.
Kwa hiyo unakuta akiwa sio yeye kiongozi tu kwamba ndo anafikiria hivyo, wengi sana wanaenda kufikiria hivyo kwamba hata mtu anapoenda kuangalia game anaenda Yanga afungwe, ndio kile kitu ambacho nafikiri kwamba wengi sana huwa wanakitazama. Lakini ukija kuangalia sana sana, nimeitazama vizuri sana Yanga, ukija kuangalia katika michezo yake haiendi kucheza kwamba kwa kutafuta kucheza mchezo mzuri. Kucheza mchezo mzuri ni automatically kwamba jinsi gani ambavyo imeweza kuyapokea mafundisho ya mwalimu au imeweza kutrain katika kwenye mazoezi, kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini kitu ambacho Yanga anaingia kwenye mchezo akiwa anakitarajia ni kwenda kuitafuta point tatu. Haijalishi tutacheza mchezo aina gani, haijalishi tutafunga kwa aina gani, lakini sisi tupate point tatu. Kwa hiyo ndo ngumu sana ambapo unawaza kwenda kuizuia Yanga isikufunge au unawaza kwenda kuifunga Yanga. Je, una mpango mkakati wa kuizuia Yanga isiweze kufunga? Ndio kitu ambacho nafikiri kinaenda kuzifisha timu nyingi. Kama unajipanga kwenda kuifunga Yanga, usiwaze kwanza kuifunga Yanga, waza jinsi gani ya kuizuia Yanga, kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga ndio imefunga magoli mengi katika ligi ya NBC.
Yeah.
Kwa hiyo inakuonyesha ni kiasi gani kwamba Yanga ina safu bora ya ushambuliaji. Kwa hiyo kama unawaza kwenda kuifunga, usiwaze kwanza ukuta uliopo nyuma, hapana. Waza kwanza ni jinsi gani utaweza kuzuia ile safu ya mbele ya ushambuliaji. Ndio kitu nafikiri kama game ya Geita ile nafikiri waliweza kufanikiwa sana, japo waliweza kukosa umakini mwanzoni, alafu wakaweza kuwazuia.
Nafasi, yes.
Lakini ukija kuangalia hata KMC wenyewe mwanzoni kama wangeweza kutumia zile nafasi ambazo waliweza kuzipata siku ile ya Jumamosi, nafikiri maneno tungeweza kuyabadilisha kwa sasa hivi kwamba wamefanikiwa kuweza kuizuia Yanga, lakini kutokana kwamba kukamilika kwa kila idara ya Yanga au tunasema kwamba kukosa umakini kwa labda striker ya KMC, nafikiri ndio matokeo yamebaki hapa. Lakini kila game ambayo inaenda kuchezwa na Yanga kwa sasa hivi ni finali. Game ya Jumamosi hapa kuwepo na Saido, hapa kuwepo na Aucho katika katikati tulivyozoea, lakini akacheza Shwaboy, akacheza Feitoto, sio?
Yeah. Eneo la kiungo, yes. Tote,
Angalia yani Kibangala na mwenyewe akacheza pale. Lakini ukitazama kama hayupo Aucho, bado anaingia Shwaboy, anaweza kufanya kazi ambayo angeifanya Aucho.
Sure boy ambaye anafanya vizuri.
Ukiangalia ni kitu ambacho nafikiri Nabi alikuwa anakihitaji sana ukitengeneza, kwamba kama tunaweza tukamisi mchezaji fulani ambaye yuko benchi anaweza kuja kuingia na kupa kile kile ambacho mchezaji hayupo. Ukija kuangalia bado wachezaji wengi ambao wako benchi wao wameweza kuwatengeneza. Kwa hiyo nafikiri si kwamba Yanga hawezi kupoteza game, anaweza kupoteza, lakini inahitajika umsome sana Nabi katika game ambazo ameweza kucheza, au uende na akili ya ziada kwa kutegemea labda wachezaji uwezo wao wa ziada kwenda kumzuia Nabi. La sivyo, kama utahitaji kwamba naenda na concept ya washabiki au viongozi wamenituma kwamba niende kuizuia Yanga, sidhani kama utaweza pasipo kutumia akili ya ziada kwenda kumsoma. Je, Nabi anawini vipi? Ameitengenezaje timu yake mpaka sasa hivi? Kwa sababu kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele timu inacheza mpira. Kwa hiyo ni jinsi gani utaweza kuizuia katika engo zote tatu, uende kuizuia. Kwanza uzuie wasipate magoli, uzuie wasimiliki mpira wasikapiga pasi, na uweze kuangalia utaweza kupenya vipi katika defensive ya Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ndo jambo ambalo lipo kubwa kwa upande wa Yanga kwa sasa hivi na timu ambazo zinaenda kukutana na Yanga.
Kiwango cha Showboy ukiunganisha na haipo kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, wengi wamejaribu kujiuliza ni kwamba labda kocha Kim Poulsen hajamuona ama kamuona ni kwamba ameona kwenye timu yake hawezi kucheza ama ni nini?
Yeah. Yeah. Hapana, si kwamba Kimposa ni ya kumuona Shwaboy. Unajua Shwaboy tangu asimamishwe na klabu yake ya zamani ya Azam kipindi kile, alafu anakuja kuingia katika kikosi cha Yanga, nafikiri kuna muda sijui alipata kama majeruhi, sijui akakaa nje.
Azam kipindi kile ya. Yeah.
Alafu anakuja kurejea. Ukiangalia tangu amerejea amecheza nafikiri zilikuwa ni game tatu au mbili.
Tatu, yes.
Alafu kati ya game tatu, game moja ndo alikuwa ameanza katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo utawezaje kumuita Shwaboy ambaye amecheza game tatu katika katika timu yake, katika klabu yake, ametoka kwenye majeraha, hana fitness.
Ambaye, yeah. Kwamba ametoka kwenye majeraha, si ndio?
Of course. Kwa hiyo ni ngumu sana uweza kuangalia kwamba anaweza akaja katika kikosi cha timu ya taifa na akaweza kuisaidia. Japo nafikiri kama kocha wa timu ya taifa angekuwa anaita kikosi leo, naamini kwamba Sure Boy angeweza kumjumuisha. Angekuwa anamuita Sure Boy, yani kwamba anaita kikosi leo, ana line up ya wiki hii, Sure Boy angekuwepo kwenye kikosi.
Kama wiki hii.
Lakini kwa kipindi kile hata mimi ningekuwa kocha wa timu ya taifa, nisingeweza kumuita Sure Boy. Of course.
Sawa, hiyo ni Yanga ambao basi mchezo wao wa Jumamosi, tumesema tuangazie michezo ambayo imejikwa kubwa, walishinda bao 2 mbele ya KMC. Mchezo ujao wa Yanga ni dhidi ya Azam, mchezo ambao pia wengi wanasubiri kuona je, Azam ndio itakuwa timu ya kwanza kuwafunga Yanga msimu baada ya Geita kushindwa, KMC pia kushindwa. Je, ni zamu ya Azam? Kama Azam pia nao watashindwa, mechi inafuata kwa Yanga ni dhidi ya Simba. Je, Simba ndio atakuwa kwanza kumfunga Yanga ama vinginevyo, ama atamaliza ligi pasipo kupoteza? Jambo ambalo wengi pia wanasubiri sana kwa hamu kuweza kuliona. Sasa tuhamie upande wa Simba na zaidi tuangazie mchezo wa jana, jinsi ambavyo ilikuwa, lakini kabla si kuzungumzia hapa ndani na pia msikilizaji na msikilizaji wa Dodoma FM Radio, lakini pia mtazamaji wa Dodoma TV, una nafasi ya kuweza kutuandikia Simba jana kupoteza, nadhani shida ilikuwa ni nini, kikosi kilivyocheza, ama tu ni ubora ASEC ama vinginevyo, tuandikie kwenye namba 0710 666 984. Kwa sasa tunakwenda kwa kutazama wakereketo ambako zungumza na mashabiki wachache ambao basi ndani yake yupo shabiki wa Yanga, wa Simba pia kuhusiana na mchezo wa jana, lakini pia nafasi ya Simba kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya US Gendarmerie, lakini pia upande wa pili kule Berkane atakuwa nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas. Berkane akishinda, Simba akishinda, wanaenda wote. ASEC akishinda, Simba akishinda, bado Simba anatakiwa kushinda mchezo wake dhidi ya US Gendarmerie. Kwanza tuanze na wakereketwa. Bana, Simba jana wamepoteza. Kama shabiki wa Yanga, unadhani tatizo lilikuwa wapi kwa Simba jana?
Yaani kwa ujumla Simba wana hali ngumu sana kwa sababu 80% wanategemea kushinda mechi za nyumbani. Na ndio maana mechi zote ukiangalia za nje kila wakienda lazima wapigwe tu. Tofauti na mechi moja ambayo walitoa sare. Kwa hiyo mimi nikipiga hesabu hiyo kwa mazingira ambayo ya timu yetu inavyokwenda ambayo inatuwakilisha, kwa kweli wana hali ngumu sana. Kwa sababu mechi moja unayotegemea kushinda ni mechi moja ngumu sana.
Ngumu kwa sababu gani wakati ushasema nyumbani wanashinda?
Kwa sababu ni mechi ya mwisho. Kila timu inahitaji kufuzu. Kwa maana yake vyovyote vile ni mechi moja ngumu sana.
Kwa hiyo Simba wamefanya kosa kufungwa mechi ya jana.
Yaani mara 200 hata wangetoa sare. Maana yake huku tulikuwa tunategemea akija kushinda anakuwa na uhakika zaidi. Lakini sasa hivi mechi ni ngumu sana. Japokuwa anyway kwa sababu tumezoea nyumbani tunaweza kushinda, tunajipa matumaini kwamba anaweza katoboa nyumbani.
Sawa, kama shabiki wa Simba nadhani jana wapi ambako Simba mlikosea mkafungwa bao 3-0?
Walipokosea ni kwamba walikwenda kwa ajili ya kupata matokeo. Sawa. Kwa hiyo timu yote ukienda sehemu kwa ajili ya kwenda kupata matokeo lazima ufunguke. Sawa. Kama vile ASEC walivyokuja hapa Tanzania. Walivyokuja Tanzania wao walikuja kwa ajili ya kupata matokeo. Walifunguka kweli, sisi tukawafunga. Na sisi tukaenda kule kweli, na sisi tumeenda kwa ajili ya kupata matokeo tukafunguka, wametufunga.
Kwa hiyo basi maana jana kumbe hamkutakiwa kucheza vile, sio?
Jana hatukutakiwa kucheza vile kama tulivyocheza jana. Sawa, lakini kwa sababu hakuna katika hili kundi hakuna mtu aloshinda ugenini. Sawa? Kwa kila mtu anashinda nyumbani kwake. Hata Simba kishakutwa anashinda nyumbani kwake, yule Berkane mwenyewe anashinda nyumbani kwake, anaenda Simba na nani Berkane
mara ya mwisho. Kwa hiyo jana kocha alikosea kupanga kikosi ama nini, kwamba wachezaji ambao pengine wangeingia mapema wangeanza pamoja wangeweza kulinda?
Sehemu ya kiungo. Sawa, sehemu ya kiungo alikosea kwa sababu Rally Bwalya ni mchezaji ambaye timu tayari ikishapata matokeo yeye ndo unamuona uwanjani. Sawa. So mchezaji ambaye timu inahitaji matokeo yeye atafight kupata matokeo. Kwanza anapozesha mpira. Kwa hiyo pale katikati kwenye viungo ndo alipokosea kocha. Kwa mfano ingemwanzisha Mzamiru, Tadeo pamoja na Mkude. Alafu pale mbele akawepo nani huyu Sako pamoja na Banda. Sawa, kidogo kulikuwa na mbio mbio zile, wale kidogo wasingekuja huku kwetu. Hakika ndo mistake imetokea sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kosea mimi nikufunge, mimi nikosee nifunge.
Ndio hivyo.
Sawa, huku nyuma kwako unaamini Simba walitakiwa kufanya nini jana?
Kiukweli Simba jana walikosea kwa mfumo walioenda nao, kwa sababu jana Simba walifunguka sana. Na siku yote ukifunguka unampa wepesi mpinzani wako jinsi ya kuingia kwako kiurahisi. Lakini tuseme kwamba yote na yote kwa kundi ambalo analo Simba, mimi ngoja ni direct tu kwamba kundi ambalo analo Simba ni kundi ambalo ni gumu sana kwa hapa lilipofikia, kwamba nafasi ya kutoboa nyumbani ni ngumu sana, kwa sababu kila timu inatafuta ushindi ili angalau ifaje imove. Ya kwa timu zote tano ambazo ziko ndani ya kundi hili ni vigumu sana yani kusema kwamba Simba nyumbani anatoboa. Sababu Gendarmerie anahitaji kushinda ili awe na pointi 8 angalau afaje au nafasi ya pili.
Akiombea maanake kwamba afunge akiwa nyumbani pia.
Akiombea kwamba Berkane atapoteza. Yes, Berkane akiwa nyumbani pia kupoteza inawezekana. Lolote linawezekana.
Lakini anafahamu kuhusu kwamba atakia ashinde ile afuzu apoteze nyumbani kwake.
Sawa, na hilo inawezekana kwamba Berkane na ASEC Mimosas inawezekana lolote kutokea. Ila kwa Simba pia inawezekana lolote kutokea, lakini asilimia kubwa mimi ninavyoona Simba kushinda nyumbani ni vigumu sana kwa mechi hii.
Mechi zote Simba wanashinda nyumbani, yani hakuna mechi ambayo labda na wanajua kwamba tunatakiwa tufuzu, afu mechi imekuja last chance washindwa kuifunga tena timu ambayo imeonekana kibondo wametoa nao sare nyumbani kwao.
Gendarmerie sio kibonde kihivyo brother. Simba kwa Gendarmerie, Simba bado anaonekana ni underdog. Sio unaelewa?
Lakini Gendarmerie kashinda mechi moja tu na sare mbili tena nyumbani zote mbili dhidi ya Simba na Berkane. Maana yeye tando kibonda anaonekana.
Kwa kundi lao kweli kwa muonekano wa kushinda mechi nyingi akashinda moja, utaweza kusema ni kibonde, lakini mpira wa Gendarmerie unajulikana, mpira wao ni mzuri, wana wachezaji wazuri wenye majina makubwa wengi, tofauti na Simba. Kwa hiyo naamini uwezekano wa kukomaa Dar es Salaam Simba kufungwa upo. Yes.
Kwa hiyo naamini kwamba unawezekana Simba asishinde nyumbani.
Na upo 100%.
Shabiki wa Yanga, wewe unaamini Simba atapata ushindi nyumbani ile afuzu?
Mechi moja ngumu sana, ndio maana nikakwambia, kwa sababu hivyo ulishakumbuka kuna mechi moja tushacheza tushakutolewa hapa hapa nyumbani.
Ile na wale Galaxy bao 3.
Sasa tusiamini sana kauli za mwisho za kusema kwamba sisi lazima nyumbani tushinde. Hii kauli itakuja kutuponza. Ndio maana tunaenda kujiachia ugenini kwa kutegemea tutakuja kushinda nyumbani. Ni kitu ambacho kimeleta picha moja mbaya sana. Kwa hiyo mimi yaani imani yangu ni ndogo sana. Ni kubwa dua. Naombea dua watani zangu atoboe.
Wenzako wanaweza kusema huyu jamaa mwenzetu Yanga anaombeaje Simba washinde? Wewe
Mimi sio mshabiki mandazi, najua mpira.
okay.
Najua mpira.
Kwamba Simba wanawakilisha, kwa hiyo hata zile nafasi manake wakisonga zaidi ndio nafasi nne zinaendelea kubaki.
Sina noma yani. Zinaendelea kupanda.
Kwa hiyo unaombea Simba ashinde mechi hiyo.
Namwombea ashinde mechi inayofuata. Lakini mechi moja ngumu mno sana.
Mechi moja ngumu sana. Shabiki wa Simba wenzako wanasema kwamba wote wawili wamesema kwamba Simba kushinda nyumbani bado pia anataka kufanya kazi, sio rahisi. Kwako unaamini nini?
Mimi ninachokiamini Simba kwa stage iliyofika. Kwa stage iliyofika. Unakumbuka stage ya mwaka juzi ule tunamtoa na AS Vita. Walisema Simba hawezi kutoboa. Simba akatoboa. Na safari pia tunatoboa. Yaani uhakika wa 100%.
Ambao mlifunga pale Al Ahly.
Yaani 100% sisi tunaingia robo finali.
Ilikuwa hata hivyo pia na wale Galaxy wakiamini kwamba mmeshinda nyumbani bao moja, nyumbani mnamaliza kazi, lakini mkafunga bao 3 nyumbani. Hivyo hivyo pia mlisema hivyo hivyo, hauoni kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike?
Sasa ile Galaxy ni sehemu ya kuingia kwenye hatua ya makundi. Alafu tulikuwa na faida nyingine kwamba hata tukifungwa huku basi sisi tutaenda huku. Kwa hiyo hatukuwa na ile nani sana, hatukuwa na ile nani, yani ile nguvu sana. Sasa, ingawa ni mpira ambao tulikuwa tuna fight ili tuingie kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa. Lakini sasa mpira umetokea na hivyo ni vitu vya kawaida, lakini kwa stage ambayo tumefika sasa hivi ni ngumu sana kumwachia yule jamaa. Kwa njia yoyote yani. Kwa njia yoyote lazima ushindi uwepo.
Sasa tunamaliza, wewe ambao unasema kwamba huoni, unadhani Simba basi ili waweze kufuzu, kwa sababu umeonyesha wasiwasi, wafanye nini siku hiyo ya mchezo wa mwisho na nao nani Gendarmerie?
Yaani cha kwanza kabisa siku ya mchezo wao mwisho na Gendarmerie, Simba kwanza waweke defense. Defense yao bado haiko makini sana. Defense ikiwa nzuri basi naweza wakajiokoa kidogo. Yes.
Kwa hiyo eneo la ulinzi ndio kuna shida.
Eneo la ulinzi waimarishe, pia kwenye ushambuliaji kule bado kuna shida Simba. Na ndio bado, na ndio maana unaona hata kwenye ligi kuu ya ndani, ligi kuu ya bara bado inawasumbua. Japo kuna agizo la chama, lakini Kama kuna kitu fulani Chama kabadilisha kwa sababu ya ujio wake, kuna kitu fulani kabadilisha Simba. Ndio maana unaona kama Simba inapata matokeo mazuri sometimes, japo marefa wanaobeba hivyo yani. Yeah.
Sawa, ndivyo ambavyo mashabiki wamesema bana kuhusu mchezo huo wa mwisho Simba na Gendarmerie ambao watacheza mwezi wa 4 tarehe ya kwanza kabisa ya pili wanacheza. Basi turejee na nao pia una nafasi ya kuweza kutuandikia ujumbe wako mfupi, utuambie maoni yako ni yapi kwenye namba 0710 666 9. Kutazama kwa wale ambao wanatazama kupitia Dodoma TV, lakini kusikiliza kwa wale ambao wanasikiliza kupitia 98.4 Dodoma FM Radio. Mashabiki wameweza kuzungumza na wametoa pia nini ambacho Simba anatakiwa kifanye. Ukiangalia msimamo ulivyo, ASEC ana alama 9, alafu nani Berkane ana alama 7 kwa sababu head to head maanake alimfunga Simba bao 2.
Simba ana alama, Berkane ana alama 7. Yes.
Kwa hiyo maanake Berkane anasimama nafasi ya pili, Simba nafasi ya tatu akiwa na pointi 7, alafu Gendarmerie ambake na alama zake 5.
Yeah.
Mechi ya za mwisho Berkane atakuwa kwao pale Berkane Morocco kualika ASEC, alafu Simba atawalika Gendarmerie. Nini ambacho tutarajie tukianza na Simba baada ya jana kupoteza?
Simba kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba kila moja ukiangalia katikati ya game zile za kwanza, nafikiri game mbili za ugenini ndo zimeweza kutoa matokeo ya sare, ambapo ilikuwa Simba na Gendarmerie wakatoa sare ya 1-1, lakini jana na Berkane na Gendarmerie wakatoa sare ya 2-2. Ukija kuangalia ndo matokeo ambayo nafikiri yaliweza kupatikana ugenini, kila timu kuvuna point 1-1, lakini katika matokeo mengine ya ugenini kila timu ilikuwa inashinda, yani nyumbani. Tunasema kwamba Simba hapa imeshinda game mbili ambazo na ile game mbili za nyumbani, lakini ameenda kula ameweza kupata point 1. Kwa anaporejea anarejea akiwa na point 7. Ina maana anahitaji kushinda mchezo wa nyumbani ili aweze kufikisha point 10 na zitakazomfanya aweze kuvuka kwenda sehemu inayofuata. Kwa kawaida ambako Simba anapata matokeo nyumbani ni ngumu sana kuweza kusema kwamba Simba kapita katika grupu hili au bado yupo, kwa sababu unaenda kucheza na timu ambayo na yenyewe ina asilimia fulani ya kwenda kuvuka hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo inakupa kiasi fulani kwamba kuna ugumu wa mechi, lakini kutokana na mara nyingi sana kwa asilimia kubwa ambapo Simba anayo kuweza kushinda game za nyumbani, ndio inawapa watu wengi sana, hata mimi mwenyewe kwamba inanipa imani kwamba Simba anaenda kuvuka katika hatua hii. Kuna nafikiri wakati Simba anatolewa katika mashindano ya CAF Champions League walikuwa na mtaji wa magoli mawili dhidi ya Jwaneng Galaxy ugenini, lakini anakuja kwa Mkapa ambako wengi wao walijua kwamba kazi imeshaisha, of course, kwa sababu ana magoli mawili ugenini.
Yeah, wabao ugenini. Simba anashinda.
Kwa hiyo hata akija hapa kwamba kazi imeshaisha, na akaweza kupata goli ambayo liliweza kumuongezea tena idadi ya magoli.
Kumuongezea nguvu yao.
Kwa hiyo lakini reaction ya Galaxy ilikuwa, na Galaxy haikuwa timu bora kwamba kusema kwamba ilikuwa bora imezidi Simba, kwa sababu wanafungwa, haikuwa bora sana, lakini kimbinu Galaxy iliweza kumzidi Simba.
Hata kwenye makundi kule wanafungwa kila mechi.
Kwa hiyo unaona kwamba game za mwishoni ambazo zinatafuta mtu wa kwenda sehemu fulani, hatua fulani, kimbinu sana huwa ndo zina, yani mbinu huwa zinafanya kazi sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Gendarmerie wanaweza wakaja hapa wakiwa wanyonge, labda kusema kwamba ni timu dhaifu katika kundi lile pale, lakini katika ile ni game ya mwisho ambapo Gendarmerie mwenyewe anaona tayari ana nafasi ya kuweza kusonga mbele, kwa sababu kama akishinda anakuwa na point 8, ina maana kama
Atafungwa.
Berkane akiweza kupoteza kule, ina maana anakuwa na nafasi ya kuweza kupita. Kwa hiyo ni lazima sio kumwangalia mwenzako aweze kupoteza game au ashinde, hapana, ni kuangalia game yako wewe unaishinda vipi. Kwa hiyo hata Simba mwenyewe anaporudi hapa, sidhani kama makosa anaweza kujirudia dhidi ya Galaxy, sina hakika hiyo kama anaweza kujirudia. Kwa hiyo Pablo nafikiri anakuja kuandaa vijana wake game ambayo nafikiri itakuwa ni mwanzoni mwa mwezi wa 4, kama tarehe 1 kama tarehe 2 na 3.
Tarehe 2 na 3.
Kwa hiyo anakuja kuandaa vijana wake kwamba hii ni game muhimu ambayo imebeba hatima yetu na hatima ya Tanzania nzima.
Yeah.
Kwa hiyo kama tunaweza kupoteza game hii, ina maana sisi wenyewe tutakuwa kama tutapoteza vitu viwili kwa wakati mmoja. Hatuna hakika ya ubingwa wa NBC Premier League mpaka sasa hivi kwamba tutakuja kupambania ubingwa, hapana.
Kama tunakosea nafasi hii, na maana tutabidi tupambane katika kombe la Azam, sawa, ili tuweze kuangalia kama tunapata nafasi ya kwenda shirikisho, si unaelewa vizuri?
Upande wa shirikisho.
Kwa hiyo na Yanga yupo na bado na
Ambapo Yanga naye yupo upande. Yes, wakati huo pia nadhani studio tutakuwa tunaangazia magoli jinsi ambavyo walifungwa kirahisi. Tutazungumza pia kidogo.
yeah.
Nadhani studio tutaonyesha mchezo wa ASEC na Simba jinsi ambavyo hata magoli yalivyofungwa. Of course Manula alipangua penalti.